Okay. Naamini mambo ni mazuri, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Imani Hai Online TV, popote pale ulipo, unaendelea kuburudika na vipindi bomba vya Meza ya Saikolojia. Video ambayo imekwisha kutangulia siku ya jana ilikuwa inaeleza sababu za watu kuwa katika depression, sababu zinazompelekea mtu kuwa na sonona, na tumeona sababu ni nyingi. Sasa leo tunakwenda kujadili jambo lingine, tutamsaidiaje mtu mwenye sonona, kwa sababu tushaona sonona inapoendelea, inapokuwa sana, inamfanya mtu anakuwa kichaa, inamfanya mtu anaweza akajinyonga, inamfanya mtu asione furaha ya maisha, mtu anaishiwa hamu ya kufurahia maisha ya kijamii, maisha ya familia au mambo ya unyumba, mnajua zaidi watu wa familia na kadhalika. Na hatimaye tunawapoteza watu wakubwa kabisa, watu mashuhuri ambao wangeweza kuwa nguvu kazi katika taifa, katika kanisa, katika msikiti, katika jamii. Sasa tutafanyeje kuweza kuwasaidia watu wenye tatizo hili? Tutafanyeje? Sasa hapa nimekuja na mbinu zipatazo takriban mbinu 10. Sidhani kama nitazisema zote kwa sababu ya muda, lakini pia kwa sababu vipindi hivi vya Meza ya Saikolojia vinakuwa vinajirudia rudia, baadhi ya matatizo fulani yanaenda yanajirudia kwenye tatizo lingine, kwa sababu matatizo ya kisaikolojia linaanza tatizo moja, labda kama ni hasira. Hasira ukishindwa kuitawala inazaa kitu kingine ambayo ndio depression. Depression usipoitawala inakuja kuzalia hofu isiyokuwa na maana. Mwisho wa siku unakwenda unakuta unakuwa kichaa kabisa. Kwa hiyo ukishindwa kutibu hatua moja, ni rahisi kabisa kuingia kwenye tatizo lingine. Sasa nitaje kwa haraka mbinu ambazo zinaweza kutusaidia kuvuka kwenye bahari hii ya depression. Moja, jenga urafiki na watu. Wewe ni mwanadamu, sio kisiwa. Kuna mtu mmoja alikuwa anavua samaki, ndugu yetu Makonde mmoja, ndugu yangu alivua siku hiyo akarusha ndoano, akawa amemvuta samaki mkubwa sana. Sasa yule samaki alikuwa na nguvu kuliko hata huyo mvuvi. Badala ya mvuvi kumvuta samaki, samaki ndiye akawa anamvuta mvuvi. Kwa hiyo mvuvi alivutwa na mtumbwi akafika mbali kweli. Sasa yule ndugu yangu Makonde alipofika huko akawa anasema, ya cha bana wewe, kufika mahali huko katikati ya bahari hakuna mtu, hakuna mti, hakuna mlima. Umeelewa? Yaani hakuona mti, hakuona mtu, hakuona mlima. Maana yake ni kisiwa. Kwa hiyo sasa wewe sio kisiwa, umezungukwa na watu, umezungukwa na miti, umezungukwa na milima. Hivi vyote vinakupa faraja, vinakupa matumaini. Wewe unapopata tatizo, mshirikishe rafiki yako, mwambie bwana, mimi na changamoto 1 2 3, natamani tuonane tuzungumze, naomba unisaidie, nipe ushauri na huu, hebu nishauri hivi na hivi. Itakusaidia kutoka kwenye hiyo sonona. Pili, fanya mazoezi ya viungo, kimbia, luka kamba, tembea umbali mrefu. Siku hizi watu wamekuwa wavivu, wazembe, hawataki kufanya mazoezi, matokeo yake wananenepeana. Unapojisikia vibaya, unajisikia labda kichwa kinauma, unawaza, unafikiria sana, amka, nyanyuka, tembea, nenda kule na kule, fanya hivi mazoezi ya viungo nini. Umeona, inakusaidia sana wewe kuwa vizuri na misuli kuachia, una relax fresh. Lala usingizi wa kutosha. Lala usingizi wa kutosha, pumzika, jali afya yako. Hakuna mtu mwingine atakaye kujali afya yako kama sio wewe mwenyewe. Usipoijali wewe, usipoijali afya yako, usipoitunza afya yako, hakuna mtu atakaye kuambia tunza afya yako, jali afya yako. Kwa hiyo jali afya yako, lala muda wa kutosha, kula mapema, sali, ingia zako kitandani, lala mapema, pumzika, akili itulie. Kula mlo kamili, kula misosi mizuri. Unajua ukiwa na depression unaona chakula chote hakina maana, hata hakifai.
Matokeo yake unakonda, unabaki mmoja, una nywele zinanyonyoka, mabega yanapanda juu, depression hiyo. Ukiona unajikondea kondea bila kuwa na mpangilio, ufanye diet, ufanye mazoezi, unakonda tu, depression inakutafuna na itakuletea magonjwa mabaya. Unasikia kijana, mtoto, mwanangu, depression mbaya. Tano, jifunze mbinu za kujifurahisha. Kuna zile mbinu za kujifurahisha, kurelax, kama vile kusikiliza muziki, kucheza muziki, kwenda kwenye viwanja vya burudani, kuangalia mpira, labda pale uwanja wa Taifa unakwenda unashangilia tu. Hata kama una timu unayoijua, lakini ushasikia kuna Simba na Yanga, wewe unashangilia tu. Unajiunga na jogging, vikundi vya jogging vya kukimbia, nenda gym, fanya vitu ambavyo unavipenda. Unapenda nini? Kitu gani ambacho unakipenda? Labda una hobi ya kupanda maua, panda maua. Una hobi labda ya kuchora, chora. Una hobi ya kusoma vitabu, nunua vitabu vingi, soma, hasa vitabu ambavyo vinafundisha juu ya depression, ili uweze kuelewa shida unayopitia na uweze kutoka. Omba ushauri. Huu ushauri unaweza kuomba kwa wazazi, kwa marafiki, kwa viongozi wa dini, lakini pia hata kwa wataalamu wa saikolojia ambao tunaita psychologist, ma psychologist. Unaweza kwenda kwa washauri na saa ukapata ushauri mzuri utakao kusaidia kugundua tatizo lako hasa ni nini na uweze kupata tiba ambayo ni sahihi. Epuka matumizi ya vileo, epuka kutumia bangi, sigara, pombe, shisha. Vijana wengi siku hizi wanavuta shisha. Ukienda kwenye hayo mabaa ni mimoshi mpaka unajiuliza hapa ni nini kinapikwa au nini kinachomwa. Shisha inawaharibia afya vijana, inawaharibia maisha kabisa, inaharibu mapafu na nini. Achaneni na hivyo vitu, mtakufa mapema wanangu. Fanya kitu unachokipenda, nimekushaeleza. Jiunge na kikundi cha kusaidiana. Kuna watu wana matatizo ya depression, kwa hiyo kuna kijiji cha watu wenye matatizo hayo, rehabilitation center. Wanakaa pale, wanakuwa na wataalamu, lakini wenyewe wanashirikishana. Kuna wengine ambao wameshapona, wameshatoka kwenye depression, wanawashauri wenzao jinsi walivyoweza kutoka kwenye tatizo lile, na leo wako huru, wanamshukuru Mungu. Kwa hiyo kwa kusikia mashauri ya wale wengine, na wengine nao wanakuwa vizuri. Lingine, mrudie Muumba wako. Unajua wakati mwingine ukikuta depression inakutesa sana, sonona inakuumiza sana, ni kwamba mahusiano yako wewe na Mungu ni mabaya. Wewe umemwacha Mungu, uendi kanisani, uendi msikitini, uendi kuabudu, utoi sadaka, utoi zaka, wewe unajishia tu ovyo ovyo. Wewe ni mapenzi na wewe, mapenzi na wewe, kazi na wewe, kazi na wewe, starehe na wewe, starehe na wewe. Ukumbuke hata kwamba kuna Mungu muumba wa vitu vyote, Mwenyezi Mungu Mola mfanya yote. Wewe unasahau vyote, unahangaika na mastarehe, unahangaika na dunia hii, utakuwa mpumbavu wewe. Una safari yako, unasafiri, unakutana na bustani njiani, unaanza kushangaa maua wewe, mpaka jioni inakukuta hapo. Ndio wewe unahangaika na vitu vya duniani humu ambavyo ni vizuri vizuri, starehe, marafiki, kwenda huko klabu, nini nini, matokeo yake unakuwa katika unakosa hela, unaanza kuwaza inakuwaje, na mwisho wa siku unafilisika, unaishiwa kabisa, unaanza kuwa katika depression. Mrudie Muumba wako, jifunze kusali, kufunga, kuomba, kuomba msamaha, kujitakasa na kuwa huru. Sasa hizi mbinu nilizozitaja ni ndogo, la yako mambo mengine mengi ambayo tungeweza kuyataja zaidi na zaidi, lakini naamini hayo yatakufaa na yatakusaidia. Chao.